Zamani, lakini sasa hivi hata kama nipo na uchawi bado haujatoka kiukweli, bado naendelea kuhangaika. Ehe, lakini sasa hivi unatumia kwa faida. Kwa mfano hao umeona marafiki zangu waliokuja hao wana wanalalamika kuhusu ndoa zao zinayumba, wanaume zao sijui wanaenda kuchepuka nini, umeona. Ndo tupo hapa katika majadiliano, tunafanyaje fanyaje, umetaka niwasaidie au vipi? Ndo hivyo ulivyotuona.
Maana tumekuta ukiwa kama mwenyekiti, maana nimeona wewe ndio mwongeaji mkuu, wanakusikiliza kweli dada Hadija. Vipi au umewatega kwa kipi hicho?
Hamna, sijatega kwa lolote. Yaani hapa kikubwa ni wanakuja kuomba msaada. Kama nilivyosema mwanzo, yoyote ambaye mwenye shida, mwanamume kakimbia au sijui ndoa yake nafanyaje, mje. Na kweli wamenisikiliza, wanakuja, ndo hapa tumetukuta tunajadiliana na nyinyi ndo mkaingia hapa.
Kumbe na sisi tuandae kipindi uje upige story na watazamaji wako bana. Watu wana shida sana dada Hadija, uko tayari?
Mimi nipo tayari kuwasaidia, mbona nishasema toka mwanzo. Mimi niko tayari kuwasaidia kwa lolote. Lakini sio kwa eti mtu kaja niloge mtu fulani, hapana. Hiyo ya kuloga hiyo ovyo ovyo tu hapana. Ila katika ndoa hivi mimi najua misukosuko ya ndoa kwa sababu mwenyewe pia nimeolewa, Juma alinikimbia mpaka sasa hivi karudi. Kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo sina budi kuwasaidia wenzetu hao, wenzangu hao wenye ndoa kama mimi.
Sasa dada Hadija, sisi bana kilichotuleta hapa ni ile issue ya Hasani. Nadhani mara mwisho nakumbuka mama yako na mama Hasani walikuwa mama Hasani aliamua kuhamia kwenu. Na wewe ukatwita ukasema mimi humu ndani kuna kitu kinataka kutokea, sitoki humu ndani. Na kinachofuata saa hizi ni wanataka walete ile dude lao ni joka, walilete huku kwetu. Wewe uko umegoma. Kwa nini kwanza uligoma ukutaka kushirikiana nao? Halafu pili, mama Hasani hayupo saa hizi. Leo tumekukuta upo nje. Kipi kimekutoa nje na mpaka tunaona unapiga story na marafiki zako, ina maana kwamba yale mambo yameisha kabisa?
Bwana ndugu mtangazaji, nadhani msinge nikuta hapa nje kama mambo yangekuwa mabaya. Yaani mpaka mmenikuta hapa nacheka na wenzangu na furahi, mambo yashatiki.
Mambo yametiki.
Yametiki vizuri tu. Sikuwapa nafasi ya kuleta hiyo midude yao wala hata wafanyeje hawezi wakaleta. Kwanza nachomshukuru Mama Hadija, huwa anaenda mbele anarudi nyuma wakati mwingine. Ananisikiliza sana, ndio hicho nachomshukuru, kwa sababu baada ya siku ile mliponikuta hapa nimegoma kutoka, sikuondoka. Nikalala pale pale, lakini usiku mimi nikaongea naye mama kwa njia tu ya kawaida. Nikamwambia mama, unachokifanya, nikamuelewesha mengi tu unachokifanya, kumbuka ya nyuma mama Hasani alitufanyia nini, na huyu mama Hasani ni mjanja au unamuonaje? Huyu mzee anakuja tu arubuni ili mradi tu akitoa joka kule mwanae apone, joka lihamishiwe huku, ni nitamezwa mamangu au nipende. Yaani hivyo, ile ni njia tu, si unajua mama na mtoto jinsi ya kubembelezana. Akasema mwanangu mimi nimekuelewa. Nikamwambia kama unipendi niambie. Kama unipendi niambie, mkileta nyoka akinimeza au mimi kama nilivyoahidi nitaenda mbali kama hataki mama kunisikia. Lakini baadaye mama yangu akaniambia basi mimi nimekusikia. Kesho mimi huyu mama nitamwambia aende.
Dada Hadija, wakati huo unaongea na mama yako kuhusu kumshauri aachane na kuleta hilo dude humo ndani mwenu, vipi yeye mama Hasani alisikia au ulimvutia wapi na mkakaa mkaanza kuongea?
Mama nilimvutia chumbani, mama Hasani hakusikia. Ila asubuhi kulipokucha, mimi nikasema mama huyu mimi wewe usiongee naye, wewe utamuonea aibu. Huyu mama wewe utamuonea aibu kwa sababu si rafiki yako. Mimi niache mwenyewe asubuhi ni mchane. Nampa ukweli wake na atabeba nguo zake ataondoka hapo, hata ani hapa hatokaa. Kwa sababu maneno nitakayempa ya karaha hapa hatokaa. Akasema basi sasa usimtukane tu mama watu. Nikamwambia mimi siwezi nikamtukana, ila nitampa tu ukweli aende. Hapa sio dangusilo la kutoka yeye kuja kupangusia matatizo yake akatutia nuksi hapa. Akasema basi mimi nakuachia wewe, tena asubuhi ikibidi mimi natoka kabisa mwanangu, nitakuaga. Mwanangu naenda sehemu fulani, mradi hata ukimpa makafu mimi nisifanyaje? Nisiasikie.
Kwa hiyo dada Hadija unataka kusema ulimfukuza mama Hasani?
We, sikuchelewa, asubuhi tu kumekucha. Kwanza action ya kwanza anapika chai na kunywa, yeye ananiangalia. Unajua kufukuza muda mwingine akwambia ile toka nyumbani kwangu, vitendo tu vile vidogo vidogo yani. Vinakera na venyewe. Nikapika chai yangu mimi nakula hapa, yeye kakaa pale ananitazama. Alafu sijali wala nini. Mwisho wa siku nimeshiba sasa. Sasa mama, hapa nimeshashiba.
Na maongezi na wewe. Mwanangu anajifanya ni kama yani ndo kama binadamu sana, hakumbuki ya nyuma aliyotufanyia. Nikamwambia sikiliza, usijitietie huruma. Hata mimi nitakuhurumia. Mimi sinaga huruma ya kidesign hiyo. Nakumbuka ya nyuma ulivyotufanyia na mamangu umetuzalilisha sana. Leo tokea lini sisi tukawa wema kwako? Mama, nguo zako ulipoziweka ukazitoe, mlango ulipoingilia ndo hapo utakaotokea. Yaani hadi sitaki mazoea. Yaani sitaki mazoea kabisa. Naomba ubebe chako uondoke. Basi yule mama akawa yani anatoa maana analia eti. Mimi nikamwambia hapo kulia yani tumeshakuzoea kwanza kulia. Kulia, kulia ndo zake. Yaani jambo si jambo mama analia. Mimi nikasema hata unitishi. Lia tu, ikiwezekana chukua ndoo jaza hayo machozi. Yule mama kama yule inabidi akachukua begi lake. Yaani mama Hadija akakutuma, nikamwambia mama hajanituma. Ila mwenyewe nina akili zangu timamu. Huwezi ukatoka na matatizo yako huko ukayahamishia nyumbani kwetu. Sisi wenyewe tulikuwa na matatizo kibao, wewe mwenyewe ndo msababisha ambaye umesababisha matatizo ya mimi na mamangu na familia yangu. Leo tena nataka kuja, amna, we mama ni mnafiki, hapa nyumbani yani hapa unatoka. Rudi kule, sijui kama kwa mwana Hasani kama mtamezwa wote au vipi. Mama hana cha kukusaidia.
Wakati huo unamfukuza mama yako kwa sababu mama Hasani ni sana mama yako. Mimi nitasema unamfukuza mama yako. Yeye mama yako mzazi, mama Hadija alikuwa wapi? Alikuwa yupo nyumbani au mliweka mipango tu kwamba we mama kaa sehemu fulani, mimi nilimalize hili, usionekane kabisa eneo la tukio?
Tulishapanga toka usiku. Akanambia mwanangu, mimi siwezi kukaa hapa, naona aibu. Kwa sababu mama Hasani ni rafiki yangu. Umeona? Kwa hiyo nikabasi basi kakae sehemu. Subiri show itakavyoisha, mimi nitakufuata. Utarudi nyumbani.
Dada Hadija, una roho ngumu sana dada, una roho ngumu sana. Hii hujaifikiria mwenyewe ukagundua kuwa mimi ni mbadri?
Mimi sina roho ngumu. Ila yeye ndo alianza, sisi tunamaliza. Siku zote ukianza unakuwa kawaida, ukimaliza unaonekana mbaya. Kwa hiyo mama Hasani alilichokoza hili swala toka muda tu, ila kaamua tu kujizima data na kuja nyumbani hapa kuja kueleza matatizo yake. Hata ingekuwa yeye angeweza tumzalilishe, tumshike uchawi, tumtoe mizukule ndani mwake. Alafu leo mamangu anaenda kuomba nani, anaenda kuomba shida pale asaidiwe. Angekubali, ana roho hiyo kwanza. Kwanza roho hiyo hana yule mama. Hana kabisa roho hiyo.
Dada Hadija, wahenga wanasema dunia duara. Hiki ulikifikiria kwamba kuna siku inaweza ikatokea wewe na mama Hadija mtajikuta mko nyumbani kwa mama Hasani. Je, mama Hasani akifanya hivyo kwako wewe utajifikiriaje? Utaona kama amekutendea haki au amekukosea?
Si hatuna matatizo ya kututatulia mama Hasani. Eti si tuna shida twende kwa mama Hasani, ana nini yule?
Dunia duara.
Sasa atatumia kitu gani? Kama hospitali wengine sisi hatujawahi kwenda hospitali toka tumezaliwa. Kama mambo ya miti shamba hapa ndo konki wenyewe kizalio. Haya, atanifanya nini yule mama? Ye mwenyewe ngeenda sio kitu gani anaenda, yani sijui ameenda kununua tu, anasema na mizimu ngende muongo. Lakini sasa sisi ndo wenyewe ni mizimu zaidi. Ana hata cha kunisaidia mama Hasani, wala sina shida ya kwenda kumlilia mama Hasani. Yaani bora nikalia kule kwa Mwanambago, lakini sio kwa mama Hasani.
Kwa hiyo mmejitosheleza kila idara. Lakini dada Hadija, unaamini kuwa tajiri anaweza akamwomba maskini hata sindano ya kushonea nguo?
Sio kwa mama Hasani bwana. Mama Hasani hana maajabu yoyote. Yaani hana uchawi kwanza wa kutushinda sisi. Hana madawa anayejua ya kutushinda sisi. Hana mama Hasani. Yeye aende tu, atajua mwenye kama mwanae atamtoa au kaliwa moja kwa moja. Hiyo mimi sitaki hata kujua. Siyafuatiliage hayo mambo yao kwanza. Sitaki kuyajua.
Da, bana, huyo ndo dada Hadija na msimamo wake bana. Panapo majaliwa atakuja kupiga naye tena story. Ana story nyingi sana udada za kutuambia. Asante.